Kumeanza kuwepo mchezo usiofurahisha unaofanywa na baadhi ya makampuni ya nje kwa kushirikiana na baadhi ya Watanzania au wenyeji kufanya kampuni fulani iweze kukidhi kwa sababu tu kuna Mtanzania mmoja hana sifa, ila tu amechukua taarifa zake, wanatengeneza kampuni inakuwa ya kienyeji. Ukija kufuatilia ile kampuni sio ya kienyeji. Tumefanya kazi hiyo kwa kutumia EWURA, tumeyakagua yale makampuni mengi. Kwa kweli, ukienda kuyaangalia utakuta ni Mswahili mmoja alichukuliwa tu akaombwa NIDA, akaombwa vyeti vyake, kampuni ikasajiliwa. Unamuuliza hata jina la ile kampuni hajui, ana share ngapi hata hajui. Tumeamua kuyafuta hayo makampuni ili makampuni ya ndani ndio yapate kazi kwanza. Mradi huu una kilomita 1443. Ukitoka hapa kwenda Uganda ambako unaanzia ule mradi ni kilomita 700. Ukitoka hapa ukaenda Tanga ni kilomita 700. Kwa hiyo faida mlionayo watu wa Tabora ni kwamba mradi huu ninyi mko katikati. Hakuna bomba litakwenda Tanga au litakwenda Uganda bila kupita kwanza Tabora kwa ajili ya kuja kutengenezewa coating ambayo tumeizungumza hapa. Kwa hiyo nataka niwaombe watu wa Tabora, uoneni mradi huu kama mtoto wenu, muwasaidie wakandarasi, watu wa huduma, na sisi tutahakikisha kwamba kila jambo ambalo linastahili kupatikana kwa mkoa wa Tabora linapatikana.
Kati ya bilioni 820 ambazo serikali imetakiwa kutoa, tumetoa bilioni 710 kama zilivyotakiwa, lakini vile vile na wenzetu wametoa hivyo hivyo. Jambo la pili, TPDC kwa kushirikiana na EACOP tulikuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba ardhi itakayotumika kwa ajili ya mradi inapatikana, wananchi ambao wanatakiwa kupisha mradi wanafidiwa. Nashukuru kwamba mwakilishi wa wananchi hao Mheshimiwa Zedi ametamka hapa kwamba zoezi lile limekwenda vizuri, na kwa upande wa idadi mpaka sasa tumeshakamilisha takriban asilimia 99.2 ya wananchi wote wameshalipwa fidia. Nyumba 340 za makazi mbadala zimeshajengwa, na hii asilimia iliyobaki ya 0.8 ni wale ambao kuna changamoto mbalimbali ambazo zinasababisha hawajalipwa.
But it's really nice to see that both the government and EACOP, and together with TPDC, who are the key partner for land acquisition, that we've delivered on what we talked about and we've delivered on those commitments on all sides. And we now have the reality of land access. And just so you know, we've compensated according to the laws of Tanzania, but also according to the international higher standards, which are the IFC performance standards, in particular Performance Standard 5. We've compensated now almost 10,000 households. We've built and resettled 339 household or families in replacement housing. And as we speak, our teams are now engaged in what we call transitional support, so giving food until the next cropping season, and also helping with livelihood, what we call livelihood restoration, which is to improve the agricultural productivity.
Ni matumaini yangu kwamba kadi shughuli zinavyochanganya basi watu watapata fursa ya ajira, na nisisitize kwamba zile ajira ambazo hazihitaji utaalamu mkubwa basi wafanyakazi waendelee kuwa wale ambao wanatoka maeneo yetu haya ya jimbo la Bukene.